Hello Kenyans, niko hapa kwa ajili ya my mom ambaye amejitokeza kama Mama Bahati. Najua mtaamini, eti ni ukweli, lakini all I can tell you, everything is so true. Tumeishi na mamangu kutoka tukue wadogo na ameishi akiniambia Bahati ni bradhangu. Sasa mi namwambia mam, ukiweka hii mambo social media inaweza kuwa ni uongo, Wakenya hawataamini. Sasa mamangu anashinda kuniambia itabidi tu niseme ndio ni feel free cause ninaishi na guiltiness. Aya, mi nikamwambia the best way ya kuapproach hii issue, just enda utafute blogger yeyote, juu kupitia kwa hiyo blogger wataamini. Sasa sisi ni Waluya. Mamangu aliniambia kila kitu, alikuwa na date Mkamba kutoka Machakos, na mimi sasa mi ni Mluya, lakini Bahati ni bradhangu. So ninajua mtaamini mamangu, lakini huo ndio ukweli. Bahati ni bradhangu, na nimeishi kutamani sana nimpate tu, nimuongeleshe, namuwatchingi, nimemfollow, namwangalia tu. Si mnaona hata mapua zinafanana? Si mnaona mapua zinafanana kabisa? Angalia hata masikio. Hii masikio ni ya inafanana heaven. Si hata nyinyi mnaona? Mamangu hawadanganyi, mamangu anasema ukweli. Bahati ni bradhangu. Bahati amekuwa bradhangu na ninashukuru Mungu juu saa hii mamangu amepata hiyo courage, ameweza kujitokeza, amesema. Na sasa mimi ningetaka Wakenya watilie manani, kama ni DNA mamangu ako ready tu kufanya, bora tu mumemsikiza. So Bahati, mi najua we ni bradhangu na my mom hawezi nidanganya. So ninaomba tu musikize mamangu afanye DNA. Juu mimi pia nimetamani kuwa na brother kwa life yangu. Sisi kwetu ni Western na Bahati ni bradhangu. Ni hayo tu kwa sasa.